Leo tarehe 28 ya mwezi wa kwanza, Diamond Platnumz amefanya interview pale kwenye kituo chake cha Wasafi FM. Interview ambayo inaweza kusema mashabiki zake walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa sana kusikia ni nini ambacho atakisema, kwa sababu kuna mengi ambayo yalikuwa yanahitaji majibu yake, au vipi? Kama unavyofahamu, Diamond ni mtu ambaye haishi matukio. Na mwaka jana kuamkia mwaka huu kuna mengi sana ambayo alikuwa anamhusu. So leo finally amepata interview hii ambayo ameongea ama ameulizwa vitu vingi sana. Kwanza kabla tujazungumzia yote, tumpongeze kwa kuwa leo ndo tumefahamu kwa mara ya kwanza kwamba alipata shavu kupitia movie ya Coming to America namba 2 ama Coming to America 2 la ngoma zake kuweza kutumika huko. So anasema kwamba management yake wanafanya utaratibu wa kimikataba wakubaliane ili waweze kufanya hiyo biashara na ngoma zake ama wimbo wake uweze kutumika ama kusikika kwenye movie hii ya Coming to America. So hili ni shavu kubwa sana na tuseme tu hongera sana kwake Diamond Platnumz, au sio?
Na tumekuwa na bahati unajua, kwa sababu nani mwingine yule jamaa Mtanzania yule Alan, yeah.
Alan Kingdom anaitwa.
Yeye pia tunaona amekula shavu vile vile. Kwa hiyo kwa Tanzania ni bahati kubwa na ni kitu poa.
Na kilichochelewesha ni kwamba anasema kulikuwa kuna mvutano wa kimikataba kati ya Diamond na hawa wenyewe waandaaji wa movie hii. So inawezekana pengine kuna vitu ambavyo havikukaa sawa na Diamond akaona maybe wakae chini kidogo waweze kuzungumza ili waweze kuelewana na biashara ifanyike, au vipi?
Yeah.
Lakini swala lingine ambalo amelizungumza ni kuhusiana na ngoma ya Stamina, ngoma ambayo Stamina akamshirikisha Professor J, bonge moja ya ngoma. Inaitwaje ile?
Yeah. Si baba.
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 Inaitwa Baba, au sio?
Yeah, baba.
Yeah, so Diamond anasema ni miongoni mwa ngoma ambazo anazizimia sana na amepanga kufanya remix. Of course anasema alipanga kufanya remix, lakini kutokana na masuala ya tumewasha tua haya akawa kidogo yameingilia hapo kati. Na kuna kitu amekisema kwamba kama Stamina pengine angekuwepo kwenye lebo kubwa, Diamond anaamini kuwa wimbo huu ungekuwa ni mkubwa sana. Of course ni wimbo noma by the way.
Yeah, kweli. Yeah. Afu nilichomuelewa ni kwamba ile ngoma ameikubali sana yeye mwenyewe.
Yeah.
Imemgusa. Naona pia ametamani kuifanyia remix, au pia anaona kabisa kwamba pengine Stamina angekuwa yupo katika lebo fulani hivi kubwa, wimbo ungesogea sana. Japo umesogea, lakini anaona kabisa kwamba kwa ubora wa nyimbo na kwa ukubwa wake haukustahili kuwa pale ambapo upo pengine.
Yeah. So na sisi tutumie fursa hii kukuambia kama hujaisikiliza ama kuitazama ngoma ya Stamina, nenda kwenye YouTube channel yake ukaweza kuona kile ambacho amekifanya, bonge moja ya ngoma. So mambo makubwa ambayo ameyazungumza, jambo la kwanza ni kuhusiana na Harmonize. Unafahamu mengi sana yamekuwa yakiendelea mtandaoni.
Yeah.
Kama unakumbuka kipindi kile Harmonize anatoa album, Diamond ni miongoni mwa watu ambao walimpongeza Harmonize.
Yeah.
Harmonize akachuna, akapiga kimya, kwa maana ya kwamba hakucomment kwenye ile post ya Diamond. Na baada ya pale tukaona video za H Baba akimkejeli Diamond kusema kwamba nafiki na vitu vingine kama hivyo. Kama unavyofahamu maisha ya H Baba yalivyo, au sio? So imeenda imeenda, mambo yakaendelea hapa katikati. Harmonize ametoa nyimbo, Diamond naye ametoa nyimbo zake na nini, nyimbo ambazo kulikuwa kuna vijembe ndani yake. Watu wengi wakaona kama kuna ushindani ambao unaonekana upo wa wazi, Harmonize na Diamond kupitia ngoma zao wakisemana semana ama vijembe vikiwa vinaendelea huko. So mwaka jana sasa mwishoni, Harmonize, nakumbuka ile post ambayo aliiweka akimwambia Diamond kwamba ni mtu ambaye anamkubali. Aliandika message fulani hivi nzuri sana ambayo kiukweli wengi walisema okay, hiki ni kitu kizuri, hakuna masuala ya kuendelea kuonekana kwamba mna utofauti, mnagombana. Ina make sense kama mtu unaamua kuandika kitu kama hiki, na hii inaonyesha kwamba una love ama una upendo kwa kaka yako ama mtu ambaye amekutengeneza wewe kwenye muziki, au sio?
Ilikuwa tarehe 1 hiyo.
Ilikuwa tarehe 1 na Diamond akapiga kimya, naye hakujibu, au sio?
Yeah, usiku sana hiyo. Yeah.
So Diamond ameulizwa haya maswali yote, na kwanza amejibu swala la kuonekana kama yeye anashindana na Harmonize, ambapo nitamnukuu, anasema kushindana na msanii yoyote huu kwangu ni kama utoto, au sio? Kwa sababu kuna watu wanaamini kushindana na mimi ni kufanikiwa, kwa maana kwamba kufanikiwa kwenye muziki. Na hii ni kama mara ya pili anairudia hii kauli. Alishawahi kuongea pia kwenye interview, anasema kwamba kwenye interview nyingine ambayo alifanya kipindi kile kwenye masuala ya Tumewasha Tour, akasema kuna watu ambao wanaamini yani kula yao ni kupitia kunitukana mimi.
Yeah.
So ili wale mambo yao yaende basi lazima wanishambulie, wanitukane. So ndio kitu hiki ambacho amekirudia leo kwenye interview akisema wapo ambao wanaamini kwamba kushindana na mimi ni kufanikiwa. Na nilivyojaribu kumuelewa Diamond kwenye interview hii, amejitahidi sana kuto kuonekana kwamba anamzungumza Harmonize kwa ubaya, na pengine ni mtu ambaye pengine hayuko comfortable sana kumuongelea, kwa sababu pengine ameeleza kwamba hapendi kuendelea kuentertain haya mambo. Yani hapendi yeye mwenyewe kuonekana kama anayazungumzia, anayapa airtime, anayapa nafasi sana na vitu vingine. Na akaja kujibu sasa ile post ya Harmonize ambayo aliiweka tarehe 1, akasema kwamba Kuna watu ambao wanaposti vitu kutafuta attention, wengine tu kujitilisha huruma ili tu kuwin, unajua tena huruma za mashabiki, lakini sio kwamba wanamaanisha rohoni. So nadhani tafsiri yake kuhusiana na ile post ya Harmonize, anaona kama ilikuwa ni unafiki, kwa sababu ameendelea kusema kwamba Harmonize kesho yake akaenda Zanzibar akanizungumza kwa ubaya.
Yeah.
So unakumbuka alivyoenda Zanzibar akaendelea yale masuala ya kusema kwamba Mama Dangote anacheka, Mzee Abduli analia, au sio?
Analia, yeah.
So Diamond ameitafsiri hii kama ni unafiki kwa mujibu wa maelezo yake, akisema kwamba kuna watu wanafanya vitu kutafuta attention, kujitilisha huruma, lakini sio kwamba wanamaanisha rohoni. Take yako ikoje kwanza tukianzia kwenye hii point ama majibu haya ya Diamond kwa yale ambayo aliyafanya Harmonize?
Kwa jibu la pili kwanza hapo ni kwamba ukiangalia baada ya Harmonize kuposti kumwandika vile Chibu, wengi mtandaoni na tuliongea pia, inawezekana ikawa Harmonize ameposti vile anamaanisha, lakini pia cha pili ni kwamba inawezekana pengine ameposti kwa kutokumaanisha, unajua zile basi tu anaposti vile ili kutafuta pengine attention au watu kumzungumza. Naamini pia yeye Chibu kwa upande wake kwa asilimia kubwa ameliona ile, kwa sababu yeye anasema aliletewa posti kwanza ya Harmonize, akuona, anasema nililetewa posti yake, aliniposti mimi. Na wakati ambapo Harmonize anaposti ile post na kumwandika Mondi, ni muda ambao Chibu alikuwa anafanya show Dodoma, ilikuwa ni usiku sana.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni ngumu yeye kuiona kwa wakati ule, aliletewa na watu. Kwa hiyo kwa haraka haraka pia kwa upande wake kwa asilimia kubwa aliamini Harmonize kwamba anafanya vile kwa lengo la kutafuta attention, amaanishi.
Attention. Yeah.
Lakini ongezee pia kwenye jambo la kwanza kuhusu kushindanishwa kati yake na Harmonize. Amegusia kwamba yeye ni ngumu sana kufanya vitu kama hivyo, labda umeona kuweka ushindani, kwa sababu hata namba zake ukiziangalia.
I feel like Diamond anaona kwenye sehemu aliyofika amekuwa ni mkubwa sana.
Yeah. Yeah.
So kwa yeye pengine kushindana na watu ambao wanaona amewazidi kwenye numbers, hapa tunazungumzia kwa maana ya numbers, YouTube na sehemu nyingine na platform zingine, na the way ambavyo akitoa kazi zake, namna ambavyo zinapokelewa, nguvu yake ya mashabiki.
Yeah. Yeah, number.
So anaona kama kuendelea kusema kwamba anashindana na watu ni kama amesema ni utoto.
Yeah.
Kwa nitumie neno ambalo amelitumia, anasema ni utoto, akimaanisha kwamba haina maana.
Haina maana kabisa. Yeah. Yeah.
Na ndio maana unakuta hata wakati anajibu hili swali ni mtu ambaye anaongea kwa namna fulani ya uzito kuonekana kama no, yani sio vitu ambavyo navipenda sasa hivi kuzungumzia. Na of course nimemwangalia Diamond mpya kwenye interview hii kwa sababu tumezoea interview zake nyingine anaua sana, anapasua sana watu na nini, lakini humu ameongea, so alikuwa so humble kwa maana ya mnyenyekevu sana.
Yeah, anaua sana. Yeah.
Alafu kuna baadhi ya vitu unaona kabisa ni mtu ambaye pengine hapendi kuona vinachukuliwa kwa ubaya, vinazungumzwa ama kukuzwa zaidi.
Nafikiri ameona kama kwamba nikiua sana naweza kumpa faida mtu mwingine.
Of course.
Unajua eh? Kwa hiyo yeye mwenyewe pia ameshaona mchezo ili ni twende sawa. Ameamua kuzima kidogo baadhi ya vitu, asifunguke sana. Maana amepiga piga tu kidogo juu juu yani.
Sawa, so kuhusiana na Harmonize, hao ndio walikuwa majibu yake, lakini ameendelea kusisitiza pale pale yeye hawezi kushindana na msanii yoyote, au sio?
Yeah.
Swala lingine ambalo amelizungumza leo ni kuhusiana na media kutokucheza ngoma zake. Ameulizwa pia vipi, kwa sababu unafahamu hili ni jambo ambalo amekuwa akipambana nalo toka muda mrefu sana. Kuna baadhi ya vituo vya radio havipigi kabisa ngoma zake na za wasanii wa WCB pia. So amesema kwamba atakayejisikia kucheza acheze na asiyejisikia kucheza sawa pia, kwa sababu amepambana sana sasa hivi na media yake, na anasema yeye kwenye media yake wanacheza ngoma za wasanii wote. Akaongea swala lingine la Nandy. Unakumbuka kipindi kile amekutana Dubai, Diamond akaposti video akiwa na Nandy na akaandika mama lao. So tangia pale kuonekana kuna maybe kuna chochote ambacho kilitokea kati yake na Nandy. Of course mimi nilikutana na Nandy, nilimuuliza hii kitu, ilikuwa ni nafikiri ni Life Club pale, alikuwa na issue yake pale, nikamuuliza akasema no, ilikuwa tumekutana kama wasanii, tuko ugenini, ndio hivyo mkaona ile video. Na Diamond pia amezungumza hapa, lakini amejibu swala la kuto kumfollow yeye yani kwa maana ya kwamba Diamond kuto kumfollow Nandy na Nandy kuto kumfollow Diamond huku Instagram, inaonekana pengine hawaelewani ama nini. Akasema inawezekana pengine mahusiano ya Nandy kipindi kile ndio yalinitenga mbali na yeye, kwa sababu unakumbuka Nandy alikuwa na marehemu Ruge Mutahaba. So amegusia hiyo engo kwamba inawezekana ilikuwa ni sababu ya yeye kutokuwa karibu na Nandy, na wanaheshimiana tu kama mtu na msanii mwenzake. Na anasema ana feel proud pia kwa Nandy kuendelea kuitangaza Tanzania kupitia muziki wake, na amesifia kwamba anafanya kazi nzuri sana. So amebakia hapo kwenye hiyo point ya kwamba yeye na Nandy wanaheshimiana. Issue kubwa ambayo wengi walikuwa wanaisubiri sasa ni kuhusiana na mzee Abdul, ambapo hapa nadhani masikio ya mashabiki wengi na watu ambao wameanza kuifuatilia hii story tangu siku ambapo Mama Dangote amesema kwamba mzee Abdul si baba yake Diamond. Wengi wakawa wanasubiri Diamond atasema nini, au sio? Kwa sababu tushamsikia Mama Dangote, tumeshamsikia mzee Abdul, tuliongea naye si wenyewe hapa, nilifanya naye interview, uliyasikia hopefully yale yote ambayo aliyasema. Sasa Diamond kwanza, naweza kusema leo amewafahamisha watu kwa mara ya kwanza kuwa yeye hii issue aliifahamu toka kitambo, tangu mwaka 2000. Anasema na aliyemfanya aifahamu ni mama yake Romy Jons, kwa sababu kuna kipindi anasema alikuwa anajiuliza mbona mzee Abduli kama ana hela sana. Ameweka wazi kwamba mzee Abduli alikuwa na hela sana, alikuwa ni tajiri kipindi hicho, lakini sio kwamba alikuwa anaisupport familia ya kina Diamond, kwa maana ya mama yake pamoja na yeye mwenyewe Diamond. So wakati ambapo Diamond ndio hivyo mdogo anajiuliza maswali, mbona babangu Don na nini, alafu kama hanijali na vitu vingine kama hivyo. Mamake Romy Jons akamwambia aende sokoni atamkuta mzee ambaye anaitwa Salum Bubu. Huyu ndo mzee Nyange. Sasa akifika pale ajitambulishe kwamba yeye ni mtoto wake. So Diamond anasema kwa sababu alikuwa ni mdogo mwaka 2000 hiyo hakuelewa, akasema sawa, akaenda mpaka huko sokoni, akafika pale akamkuta huyo mzee Salum Bubu ambaye ndo mzee Nyange. Sasa akamwambia, bwana, mimi ni mtoto wako. Na mzee Salum anasema alichokifanya alimpa shilingi 20 nafikiri, 200 pamoja na mchele na vitu vingine kama hivyo.
200 ya Karume. 200 ya Karume.
So toka hapo anasema Diamond mwenyewe, unajua kwa akili za kitoto ukiangalia mzee Abduli anasema alikuwa ni tajiri sana, alafu baba yake sasa ambaye ndo mzazi alikuwa na maisha ya kawaida, anauza mchele.
Auza mchele tu akawa inakuaje hapa.
So yeye akaona no, mimi babangu ni mzee Abduli, akawa anamng'ang'ania sana mzee Abduli kwa sababu ya tajiri na vitu vingine, unajua tena, yes, akili za utoto.
Mali alikuwa na magari anasema, umeona?
Yeah, kwa since hapo akawa ameshakuwa hivyo, na kwao haikuwa big deal kwa maana ya kwamba walikuwa hawaizungumzi kiukubwa hivyo, kuonekana kwamba Abdul sio baba yao na vitu vingine. So story ni nyingi, anasema akaenda kuna kipindi sasa akawa anaenda Kariakoo kwa kina Ricardo Momo, ndo hapo sasa akaanza kujiuliza mbona hawa ndugu zangu, I mean, hawa jamaa wapo karibu sana na mimi, unaona, na akaanza kuona baadhi ya vitu wanafanana sana na kina Ricardo na ndugu zake wengine wengi sana ambao amewataja, unaona.
Ricardo Momo.
So wakawa wamekuwa wakiishi hivyo wakiishi hivyo bila kuzungumza hili swala la mzee Abdul kuwa ni baba ama si baba wa Diamond Platnumz. Na mpaka leo anakuja kusema kwamba ni kama miezi 4 nyuma ndo Diamond alikaa na Mama Dangote kumuuliza serious hili swala vipi limekaaje. Mama Dangote anasema alimtolea picha za mzee Salum Nyange, sasa akamuonesha Diamond, na Diamond kule akiangalia amefanana sana na huyu mzee au vipi, lakini yeye hakutaka haya maswala yaje kwenye media yajulikane na vitu vingine kama hivyo, ila anasema kwa kuwa Ricardo Momo ndo aliulizwa basi ilikuwa hamna namna, naye akaamua kujibu. Na mama yake Dangote, I mean Mama Dangote naye ndo akatoka hapo na ameeleza kitu kingine ambacho kilimsukuma Mama Dangote kusema ni kutokana na kuwa mzee Abdul amekuwa akifanya interviews nyingi, anasema kwamba asaidiwi, mambo mengi, maneno mengi sana kwa social media, unafahamu tena. Kuna picha zingine zina trend zikimuonesha mzee Abdul kwenye madaladala, watu wakimtukana Diamond, kwa nini humlei babako, kwa nini humsaidii babako? So Mama Dangote kwa maelezo haya ya Diamond inaonekana kwamba sababu nyingine ambayo ilimsukuma kuja kuamua kuweka mambo hadharani ni kutokana na lawama ambazo amekuwa akipata kwamba hawamjali na yule ni baba yake.
Na kingine ambacho unaweza kujiuliza ni kwamba kama huyu ni baba wa kufikia na amekulea, kwa nini wewe ni labda ulikuwa una uwezo unashindwa kumsaidia? Wengi walikuwa wanazungumza hivyo kwamba Diamond ana pesa nyingi sana, ni tajiri, lakini mzee Abdul anahangaika kwa nini anashindwa kumpa nyumba kali, akampatia usafiri na vitu kama hivyo.
That's right.
Leo amezungumza hapa kwamba alikuwa anamsaidia, umeona, akiwa na shida anampigia simu anamsaidia, lakini watu walikuwa hawaelewi huku mitandaoni. Na ambacho nimekielewa ni kwamba ukiangalia historia yake ya nyuma kwa alivyozungumza hapo, inaonekana kabisa kwamba mzee Abdul alikuwa na uwezo wa kifedha, ana magari, lakini alikuwa hamjali. Umeona, anashinda, anasema kama babako ni huyu, mbona unashinda njaa?
Yeah.
Mama yake Rome anamwambia kama ni mzee wako mzee Abdul, mbona unashinda njaa, anashinda kukupa hela ya kula.
Na hapo anasema kwamba kuna siku mzee Abdul alikuwa anaumwa, wakaenda yeye na Queen Darleen kwenda kumwangalia. Mzee Abdul akasema mama zenu amewatuma mje mnishuhudie nikikata roho ili mrithi mali zangu.
Unaona?
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kibaya sana.
Yeah, sasa baada ya kauli kama hizo kuwa zinazungumza kwamba mzee Abdul kama hivyo alikuwa ana uwezo, lakini kwa upande wa Chibu Hakuweza kupatiwa pengine huduma nzuri, kuishi maisha ambayo pengine alikuwa anafaa. Kwa upande wa pili wa mzee Nyange ambao familia yake ilikuwa ni Kariakoo kwa kina Ricardo Momo na Santos, alikwenda kule na baada ya kufika akaona kabisa mbona huku napata mapenzi ya kutosha, wananipenda, umeona familia imekuwa na ukaribu na yeye. Lakini upande wa mzee ABDUL imekuwa ni tofauti kidogo, mapenzi sio makubwa na hapati ile amani ya moyo, japokuwa yeye kwa sababu kwa muda mrefu amezoea kumuona mzee ABDUL, alikuwa anaamini kabisa bado ni baba yake, na muda mwingi alikuwa hivyo anakwenda na vitu kama hivyo, isipokuwa sasa ndio hivyo, mapenzi mengi alikuwa anapata kwa familia ya mzee Nyange, japo kwa miaka yote yeye hakupenda kulizungumza hili au kuliweka sawa ili watu waweze kulielewa, kwa sababu anaamini kabisa mzee ABDUL ni baba yake, lakini pia mzee Nyange ni baba yake. Hakupenda kuwagawanyisha ndugu zake Queen na kina Ricardo Momo, wote walikuwa wanachukulia kwamba ni kitu kimoja tu, isipokuwa ndio hivyo mapenzi makubwa alikuwa anayapata kwa Nyange Kariakoo, ila hizo hizo za kuuza mchele hizo alikuwa anapata kabisa.
Yeah. Yani hizo hela kidogo kidogo mzee alikuwa anampa.
Na anasema huyu Santos mdogo wake kipindi ni mdogo alikuwa anafanana sana, yaani akijiangalia anajiona kabisa kwa Santos, isipokuwa sasa hivi kidogo amekuwa ana hela, unyamwezi mwingi nini kidogo, sura inabadilika, umeona.
Yeah.
Lakini kipindi yupo kule anaona kabisa mbona hawa ni ndugu zangu, kwa sababu ya upendo ambao alikuwa anapewa kwenye familia ya Nyange.
Yes. So ndo hivyo, lakini ameendelea kusema kwamba yeye bado ataendelea kumheshimu mzee kama baba yake, na kama kuna shida basi atamsaidia, na hata badilika, mbali na kwamba tayari imeshafahamika kuwa mzee ABDUL kwa watu sasa.
Yeah.
Yeye alikuwa anafahamu kitambo, ila huku nje ndo tumefahamu kuwa sio baba yake. Lakini ameulizwa vile vile kuhusiana na swala la ubini. Kama unakumbuka, nilifanya interview na mzee ABDUL akasema kwamba Diamond kama ataendelea kutumia jina lake basi atamshtaki. Unaona? So Diamond anasema yeye haoni kama kuna shida. Maybe wanasheria wataweza kulizungumzia zaidi hilo ama kulijibu hilo.
Wanasheria.
Yeye hawezi kuwa na maelezo zaidi kuhusiana na swala hilo.
Sababu jina mzee, jina lishazoeleka, kubadilisha tena.
Ni ngumu sana kwa sababu vitambulisho vyote, mikataba ambayo ameingia, yani tangu ameanza anatumia jina la mzee ABDUL. Kwa hiyo from nowhere tu leo kusema uanze kwenda kubadilisha majina ni kitu ambacho hakiwezekani, cha kwanza.
Nasib Nyange.
Yeah, it's crazy.
Yeah, inakuwa ni shughuli kubwa kweli kweli yani.
That's right.
Ni process. Na umesahau kuna kingine ambacho aliulizwa hapo kuhusu wasanii ambao walitoka WCB kama wangehitaji kurudi.
Yes.
Hapo sasa ni Mavoko labda na Harmonize na inakuwaje?
Na Harmonize.
Yeye akasema kwamba inategemea mtu kaondokaje, kwa sababu pale Wasafi wanaishi kama familia.
Yeah.
Umeona, si tu kama ni wanafanya kazi, isipokuwa wanaishi kama familia, kama ndugu, wako na upendo. Kwa hiyo inategemea msanii ametokaje. Anaweza akatoka, anaweza akatoka, lakini kama akihitaji kurudi, lakini kama pia aliondoka kwa amani, anaweza akarudi.
Sure.
Kwa hiyo inategemea msanii umeondokaje, ndio nafasi yako wewe kurudi tena WCB.
Yeah.
Kwa hiyo
Kiufupi, yani kwa kauli rahisi ni kwamba Mavoko alikuwa anaendelea kuwazungumza vibaya huku nje, si alikuwa
no, kwa sababu alisema pia alipotoka pia wali kwenye show kama mbili tatu hivi.
muita kwenye show afu akachomoa.
Yeye mwenyewe tu labda hakutaka. Kwa hiyo hana shida.
Yeah, kwa hiyo hana shida ile kama Diamond.
Inategemea umetokaje.
Lakini ndio tunajiuliza Mavoko si aliondoka tu baada ya pale hakumzungumza vibaya,
Na kumzungumza vibaya. Kwa akihitaji Mavoko kurudi.
anaweza karudi, ila inavyoonekana sio rahisi kwa Harmonize, ndio usifikirie kabisa.
Ila kwa Harmonize ni ngumu kurudi, hawezi kwa sababu ameshazungumza kwamba ashamsema Zanzibar.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtihani.
Anyway, mwisho siku anasema kwamba yeye ameshaweka kila kitu hadharani, kwa hiyo tutaona kadri maisha yanavyozidi kuendelea na mambo kama alivyoeleza mwenyewe yanaenda kama kawaida. Kitu ambacho nimpongeze na naweza kusema nimekiona pia kwenye interview nimezungumza na mwanzo, jamaa yuko humble, mnyenyekevu sana kwenye interview hii alivyoongea, na ni mtu ambaye hataki makubwa, hataki shida, hataki matatizo.
Hajaua.
Yeah.
Nasikia kuna ndoa ilikuwa imepangwa hapo.
Tutakuja kuzungumza kuhusu ndoa baadaye.
Au sio?
Sawa. Story nyingine ni Hamisa Mobetto ambapo ameulizwa, kama unaofahamu kuna mengi sana ameendelea kuhusu Hamisa Mobetto. Kwanza la mtoto wake Dylan kuonekana kama anatengwa, na sio mara ya kwanza yeye kuulizwa, imekuwa akiendelea vile vile kwenye mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba mbona kama anawajali akina Tiffah, NJ kwa maana ya Nasib Junior. Nillan pia ni mtoto mwingine ambaye anaonekana kama na Diamond sio sana hivi, au sio?
Sio sana ile yani. Yeah.
So amejibu hilo akisema kwamba yeye watoto ambao amekuwa nao karibu, Tiffah amemlea akiwa bado mdogo, lakini Nillan amezaliwa tu akaenda South Africa, kwa hiyo kukawa hakuna ile bond kati ya baba na mtoto, au sio?
Yeah.
Lakini swala la Dylan amejibu pia kuhusiana na mama yake, na unafahamu tena kuna namna fulani ambayo inafanya kidogo Kuwe kuna uzito kati ya watoto wake, lakini sio kwamba Dylan hampi matunzo wala huyo Nillan, wote anawapa matunzo, na kuna muda anasema anakutana na Dylan na watu hawajui.
Yeah.
Akaja kuzungumza pia swala la wazazi wenzake kufanya muziki. Hapa anamzungumzia Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto. Anasema kiukweli yeye hapendi wafanye muziki kwa sababu anaelewa changamoto ambazo wamepitia kwenye muziki na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
So anaumia sana na ilimuumiza hawa wazazi wenzake kipindi ambapo walikuja kumwambia kwamba wanataka kufanya muziki na vitu vingine. Akasema nilitamani pengine wangefanya hata biashara ni wasupport kwa mtaji, lakini sio kufanya muziki. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye hakizimii kabisa. Au vipi?
Kwa hiyo akimwambia bwana nataka nifanye ngoma kama Tanasha, labda anamsupport lakini kwa shingo upande.
Kwa shingo upande.
Si kwamba eti ameridhia kwamba bwana haya baraka zote fanya ngoma. Kwa hiyo ni kwa shingo upande tu yani.
Na ndio maana kama unakumbuka kwenye show kipindi kile hawajaachana na Tanasha, tulienda naye Kigoma.
Yeah. Yeah.
Tanasha hakupewa nafasi ya kuperform kama unakumbuka.
Yeah, kabisa. Yeah, na nahisi alimkataza.
Na hata juzi hapa kwenye pre-party bila Sallam SK, ina maana Tanasha asinge perform na Diamond, kwa sababu Diamond ni vitu ambavyo havizimii, yani hapendi kuona kwamba mamazi wake wanafanya muziki na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. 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 Apende. Yeah. Na kuhusu issue ya nio ya unasemaje?
So no, endelea.
Issue ya Nillan na Tiffah ni kwamba inaonekana kwa mazungumzo ya Chibu ni kwamba tu Tiffah yani anamkubali tu baba yake, kwamba hata akija hapo anakuta yeye hawezi kulala tofauti na baba yake. Ni mtu ambaye tuseme, unajua kwenye familia watoto kuna ambao yani unakuta labda mtoto wa kwanza anakuwa ni rafiki na baba, au mtoto wa pili yeye kidogo na baba sio sana, labda kwa mama.
Yeah.
Kwa inavyoonekana kati ya Tiffah na Nillan, Tiffah na babake zimeiva sana. Unajua zile mtoto wa kwanza afu mtoto wa kike vile vile, umeona. Kwa hiyo nafikiri ni kwa sababu tu ya mapenzi labda, na hivyo Tiffah kidogo amezaliwa huko, amekuwa mkubwa mkubwa, kwa hiyo ana kumbukumbu na babake.
Yeah.
Kuhusu Dylan, yeye anasema kwamba pia umesema hapo, alisema kwamba alikuwa aje na nio aende pale wakutane kipindi hiki.
Wakutane kipindi hiki na kina Tanasha
Yani no, yani before kuja Tanasha ilikuwa Hamisa ampeleke Dylan pale hapo Mbezi hapo kwa Chibu akae wiki nzima.
Kenya pale kwao. Yeah.
Sema tu baada ya kwa sababu anakuja Tanasha kidogo ndo akaona kwamba ngoja basi kidogo huyu ili lifanyeje lipite, alafu mengine yataendelea.
Na amesema pia walipanga kwa kukutanisha, kwa maana kwamba Tanasha na Hamisa wao walipanga binafsi kwamba wakutanisha watoto wao, lakini baada ya haya mambo ya social media, mitandaoni kuongea sana, wakaona kwamba no, isiwe muda huu maybe.
Wakutanisha Yeah. Watu maneno mengi mnafanya watu wakutani jamani, mnapoongea hivyo mnafanya watu watoto wakutani. Watu wanaogopa pia kuwakutanisha watoto kwa maneno yenu.
That's right. So kitu ambacho Diamond kingine amekiongea ni kuhusiana na challenges ama changamoto ambazo amepitia kwenye maisha. Usione amefanikiwa ukadhani ilikuwa ni rahisi. Anasema kuna kipindi alitamani kunywa sumu kabisa afe apotee kutokana na changamoto ambazo alikuwa anakutana nazo, akaona no, mbona kama watu wananikomoa sana hivi. Unaelewa, kwa mtu ambaye amefuatilia historia ya maisha ya Diamond, ni jamaa ambaye amekuwa mishale mingi sana mpaka leo kumuona amesimama hapa na survive, bado ni miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika ambao kila siku hawakauki kwenye midomo ya watu, sio kwenye muziki, mambo mengine ya kimitandao na vitu vingine, bado ni businessman, anafanya biashara yake sasa hivi na imesimama. Sio jambo rahisi. Kwa hiyo haya yote uelewe kwamba amekwepa vitu vingi sana hapo katikati, na ndio maana anasema kuna muda alifika kwenye point ya kutamani sana kunywa sumu. So amewa-inspire vile vile vijana kwamba wasikate tamaa, mwisho siku maisha inabidi yaendelee, au sio? Lakini kitu kingine ambacho ameni surprise, bwana Diamond ana watoto 6 anasema.
Eh? Watoto?
Ana watoto 6. Wanne tunawafahamu, hawa wawili ndio hatuwajui. Katika hawa wawili, mmoja ndio yule wa Mwanza. Nadhani unakumbuka stories zilikuwepo.
Hapo nasikia umefanana ile mbaya huyo.
Sasa huyo wa Mwanza ni kwamba mama yake aligoma kumpa Diamond mtoto. So ikawa wapo katika huo msuguano. Anatamani amlete lakini mama yake hataki. Mama yake kakaza, anataka mwanae abaki naye. Mtoto wa pili anasema ameletewa hivi karibuni. Yaani tunazungumza hapa ni siku za hivi juzi juzi tu hapa. Na anasema huyu mtoto aliletwa mpaka kwa mama yake. Mama Dangote ameprove kwamba kweli ile ni damu yao. Ila sasa issue ni kwamba huyu mwanamke ambaye amezaa naye huyu mtoto ana mahusiano yake mengine. Na huyu mwanaume aliye naye sasa hivi anaamini kwamba huyu mtoto wa Diamond ni mtoto wake.
Kwa hiyo hiyo ni siri sasa hiyo.
Unaona kipengele sasa hicho. Kwa hiyo hiyo ni mtihani sana kuona kwamba itakuwaje.
Ni siri.
Ila sasa yeye kama Diamond anasema hajafanikiwa bado kumuona. Kwa hiyo inafanyika namna tu waweze hata kufanya ujanja ujanja ili aweze kwenda kumuona mwanae. Lakini mtihani, je, huyu bwana wa sasa hivi atakubali?
Jamaa kaibiwa.
Kwamba alikuwa analea mtoto ambaye sio wake. Na kama akikubali, ina maana tayari Diamond atakuwa amevunja mahusiano ya huyu baby mama wake, kwa sababu kiukweli kwa mwanaume ambaye umelea mtoto, na kwa sababu anasema mtoto ni mkubwa kuliko hata Tiffah, kwa hiyo maana aliyopata watoto huyu na wa Mwanza ni wakubwa, Tiffah ni watatu.
Yeah, wao ndo wa kwanza ya. Ula Mwanza kitambo sana, tangu mwaka 2000 na ngapi tulisikia ile.
Yeah.
Mkubwa sana ule Mwanza.
Mkubwa sana. Kwa hiyo ina maana ikija kujulikana sasa hivi afu jamaa ajue alikuwa siku zote analea mtoto ambaye sio wa kwake, itakuwa ni mtihani.
Imeanza muda mrefu eh. Kwa hapo sikuti labda mwanamke alichepuka kipindi upo katika mahusiano.
Maybe.
Mpaka jamaa anaamini, kwa sababu kikawaida
Yaani mwanamke alikuwa ana cheat kwa na Diamond.
kipindi upo na mahusiano yake.
Yeah.
Umeona kikawaida, kwa sababu unajua na wewe tu unafahamu labda una mimba ya Chibu. Anaweza uwezi yani, mimi naona kabisa hivi inawezekana, kwa mfano inawezekana kwa mtoto wa kike ukapata ujauzito, ukaelewa kabisa ujauzito labda ni wa Diamond, ukaenda ukampa mtu mwingine. Umeona inawezekana kweli?
Ni ngumu sana hiyo, lakini unajua lazima mtu ajitoe muhanga kwenye hilo.
Kwa hiyo mimi naona kabisa hapo jamaa kaibiwa. Mwanamke alichiti kipindi wapo katika, alimsaliti ya.
Mwanamke alikuwa anamsaliti jamaa kwa tafsiri nzuri, kwa sababu haiwezekani uletewe tu tumbo from nowhere ama uingie kwenye mahusiano na mwanamke ambaye tayari ni mjamzito. So mwanamke is either aliingia na jamaa kipindi ambapo ameshika ujauzito akiwa mdogo, au alikuwa anachepuka,
Ya huyo ya kabisa inawezekana.
au sio?
Au alikuwa hajui nani ni baba wa mtoto. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa mtoto akaangalia sura, unajua zile, akaona kabisa huyu utakuwa wa mtu fulani.
Si ndio alikuwa anachepuka sasa.
Ila wanawake mna siri nzito sana.
Anyway, wanawake bwana, mtuhurumie jamani. Da, msitufanyie hivyo.
Yeah.
Anyway, swala lingine kubwa kabisa ambalo nakumbuka mwaka jana lilizua maneno mengi sana na watu wengi walikuwa hawaamini, kwa sababu sio mara ya kwanza kwa Diamond kuahidi kwamba anataka kuoa. Ilisemekana kwamba mwezi wa 7 mwaka jana atafunga ndoa. Tulienda siku ile kwenye harusi ya Esma, Salamu akathibitisha pale kwamba tayari tushatoa na mahari na vitu vingine, au vipi?
Yeah. Alisema
Sasa ikapita kimya, hakuna ndoa wala nini. Kwa hiyo Diamond leo ameulizwa ilikuwaje mzee? Yeye ameweka wazi, anasema kwamba huyu dada kwanza amemsifia ni mzuri kama mara 20 hivi. Anasema kwamba huyu bidada ambaye alikuwa anapanga kumuoa ni mrembo sana sana sana, na ana asili ya Uarabu kidogo, ila babake ni wa kutoka Burundi, na ana Utanzania pia, au sio? So ameshare mataifa matatu, Uarabuni kidogo, Burundi na Tanzania.
mataifa matatu haya.
Ni kisu kweli kweli kwa mujibu wa maelezo yake.
Yeah.
So anasema kwamba walishapanga kuoana mpaka gauni la harusi jamaa alikuwa ameshanunua. Anasema alinunua $7,000 kitu kama hicho. Na kilichopelekea sasa ndoa hii isifanyike ni kutokana na kipindi kile ile hafla ya Zuchu. Diamond kama unakumbuka alicheza na kina pale Mlimani City kwenye uzinduzi wa, ilikuwa ni ile show yake ya kwanza ya Zuchu ambao walikuwa kama wanamtambulisha na nini, kwa sababu walifanya ile ya kidigitali kipindi kile, wakaja wakairudia pale Mlimani City ambapo Zuchu aliimba, aliperform ngoma zake zote na vitu vingine kama hivyo.
Ya Zuchu, yeah.
So Diamond kama unakumbuka ile siku alicheza na kina Wema, akacheza na Hamisa pia, ikawa ni story kubwa sana huko mtandaoni. So huyu bidada ambaye alikuwa anapanga kuolewa, baada ya kuona ile, anasema alianzisha varangati, akamuita maneno mengi sana Diamond, ugomvi na vitu vingine kama hivyo, alimind yani kwa sababu ya wivu. So anasema Diamond akafikiri no, haiwezekani mapema hivi tuanze tena kugombana, alafu kizingatia mimi ni msanii, matukio kama haya lazima yatatokea tu. So kuepusha shari ama kuepusha haya yote yasitokee, ikabidi asitishe swala la kumuoa, na ndo hapo hiyo swala ama habari ya ndoa ikawa imevunjikia hapo. Ingawa anasema mama yake alikasirika kwa kuwa tayari walishapeleka barua kwenye familia ya mwanamke, process zote zilikuwa zishafanyika, yani tayari ndoa ilikuwa imeshaanza kunoga. So mwisho wa siku ndio hivyo ilitokea kutokea, maji yakawa yamemwagika na hayakuweza kuzoleka kamwe.
Hapo ambacho amekiongezea pia ni kwamba anataka mtu ambaye ataelewa au atamuelewa yeye ni nani, kwa sababu unajua na yeye ni msanii, unaona zile, na kila mtu anampenda. Kwa hiyo ikitokea katika show fulani, wasanii wenzake labda wakakutana naye, vile kukumbatiana au kucheza nao ni kawaida kwenye shughuli zao, hasa kwenye sanaa kwa wasanii. Kwa hiyo anaona kabisa itakuwa ngumu kwake kuoa leo wala kesho, kwa sababu ni ngumu kumpata mwanamke ambaye anaweza kuvumilia na kuelewa labda mwanaume wangu ni mtu gani na anafanya nini. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwa bibie huyu shemeji yetu ambaye ni Mwarabu, Mrundi na Mtanzania aliyechanganyia huyu kisu ambaye Monde amemzungumzia kwamba ni kisu kweli kweli, na tunaamini ni kisu kwa sababu tunaelewa waga hana kazi mbovu Diamond. Kwa hiyo huyu bibi alishindwa kuvumilia.
Yeah.
Umeona, na kuona kwamba itawezekana kweli. Na anasema kwamba babake huyu dogo ni mkali bala. Aliulizwa unataka kumuoa kweli au kumchezea? Mzee alimuuliza
Baba mtu fulani ambaye hataki masiara.
kwamba wewe bwana umemaanisha au shida yako ni kumchezea mwanangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye babake pia alikuwa ni mtu ambaye hataki masihara kwenye mahusiano ya mtoto wake. Kwa hiyo ambacho nakiona kimekosekana hapa ni kwamba huyu dada ameshindwa kuvumilia kazi za Diamond.
Yeah.
Na yeye pia anataka apate mtu ambaye ataweza kujua huyu ni nani, umeona, na anafanya nini. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Yaani wanawake kujua kwamba huyu mwanaume wangu anafanya shughuli gani na kumjua na kuzoea kwamba bwana hii ni kazi yake. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuvumilia zile.
Mtihani huo.
Mwanamke gani ambaye anaweza kuvumilia kitu kama kile?
Ngumu sana. Unajua nakumbuka ni Chege nafikiri kuna kipindi alikuwa na kwenye interview alifanya akawa anasema kwamba mkewe kuna siku amemkuta nyumbani analia kishenzi. Analia kutokana na baadhi ya matukio ambayo anayaona ya mumewe na nini nini. So ni ngumu sana kuwa mke wa msanii. Kubali yote. Yaani kubali kwamba kuna matukio mengi utapigwa ambayo yatakuwa yanakusikitisha na kukuumiza. Na kwa Diamond unaona the way ambavyo alivyo.
Msanii kama Diamond kila mtu anampenda.
Sasa imagine kwa mfano angekuwa ameoa kipindi kile, Tanasha amekuja sasa hivi. Kile ambacho kimetokea siku ile Elements, alafu kizingatia yule ni ex wake. Unadhani huyo mwanamke angekuwa na hali gani?
Labda kwa kuwa angekuwa kaoa kidogo angepunguza zile, kwa sababu ya kumfikiria mkewe nyumbani, mke wangu anaona hii. Kwa hiyo labda angeweka mipaka, kwa sababu jua sio tu kisa umezaa naye basi ndio mjiachie. Unajua zile, labda angeweka mipaka kwa kuwa sasa hivi naona kabisa sina mke, nipo tu mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo free tu yani. Hakuna mipaka, hakuna mipaka.
Anyway, that's all you have it kutoka kwa Diamond Platnumz kupitia interview yake ambayo ameifanya leo exclusive kabisa tarehe 28 ya mwezi wa kwanza, akifunguka yote ambayo pengine ulikuwa unatamani kuyasikia. Najua utakuwa na mengi ya kusema, sehemu ya comments ndio sehemu ambayo inakuhusu hapo. Tiririka hapo lolote lile ambalo unadhani unapaswa kuzungumza ama unajisikia kusema kuhusiana na haya ambayo amesema Diamond Platnumz.
Sawa, wanasema ipo single.
Yuko single eh?
Kwa hiyo
Yuko single guys. Kwa hiyo yeah, it is what it is.
ndio hisi kwamba yeye labda na Donna amerudiana, hapana.
Yeah, yuko single.
Yeye na Tanasha hawakurudiana. Yule ni mzazi mwenzake, kaleta tu mtoto, yupo single. Kwa hiyo milango iko wazi.
Sawa. Subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.